Petro alipokuwa akitembea katikati ya bahari akajisifu, akaona ya kwamba yeye anaweza bila ya Mwokozi Yesu. Nasi twaweza tembea katikati ya maji tukimtegemea Mwokozi. Bila ya Bwana sisi hatuwezi, tutazama ndani ya maji. Nasi twaweza tembea katikati ya maji tukimtegemea Mwokozi. Bila ya Bwana sisi hatuwezi, tutazama ndani ya maji. Mambo yalipokuwa ni magumu, naye akaanza kuzama majini, akakumbuka kumuita Bwana Yesu, akaomba msaada. Mambo yalipokuwa ni magumu, naye akaanza kuzama majini, akakumbuka kumuita Bwana Yesu, akaomba msaada. Nasi twaweza tembea katikati ya majina tukimtegemea Mwokozi. Bila ya Bwana sisi hatuwezi, nasi tutazama ndani ya maji. Nasi twaweza tembea katikati ya maji tukimtegemea Mwokozi. Bila ya Bwana sisi hatuwezi, tutazama ndani ya maji. Imani aliyokuwa nayo Petro, hiyo ipo leo kwa watu wa Mungu. Tumombe Mungu wetu atusaidie, tushinde haya majivuno. Imani aliyokuwa nayo Petro, ndiyo ipo leo kwa watu wa Mungu. Tumombe Mungu wetu atusaidie, tushinde haya majivuno. Nasi twaweza tembea katikati ya majira tukimtegemea Mwokozi. Bila ya Bwana sisi hatuwezi, nasi tutazama ndani ya maji. Nasi twaweza tembea katikati ya majira tukimtegemea Mwokozi. Bila ya Bwana sisi hatuwezi, nasi tutazama ndani ya maji.
Unasemaje kwa kwaya ambayo imetoka kuhudumu, kwaya ya Waadventista Sabato Kibangu Juu? Basi ni muda mwingine tena, wanakambi ambao mko hapa na ambao endelea kutufuatilia kwenye vipindi vyetu katika channel zetu mahususi za Makoka na Kibangu Juu, lakini pamoja na Pizzo Online TV.
Tunakwenda kwenye kipindi maalum kabisa cha unabii, na muda huu nipende kumwalika Pastor Musa Zablon kwa ajili ya kuendelea na kipindi hiki. Lakini kwa macho yangu naona watu wengi wamechoka. Hebu tusimame kidogo tujistretch. Tusimame kidogo. Twende kushoto, twende kulia, twende kushoto kidogo, twende kulia. Basi Bwana awabariki sana.
Ukikutana na mimi alafu ukanisahau, hujapoteza kitu. Lakini ukikutana na Yesu halafu ukamsahau, umepoteza kila nini. Kwa hiyo usimsahau nani? Mgeukie jirani yako mwambie usimsahau Yesu. Hajasikia, mwambie tena usimsahau Yesu. Akipata shida asiende kutafuta maji ya upako kwa mganga. Amkumbuke Yesu. Mwambie tena usimsahau Yesu. Na ukimsahau Yesu umepoteza kila kitu. Hivi ambassadors wapo hapa, waje waimbe kidogo beti moja hivi na chorus. Wako wapi ambassadors? Marafiki zangu hawa nawapenda sana. Ambassadors choir kama ipo, njoni tuimbe hapa. Na dakika mbili tatu, mchague wimbo wenyewe muimbe kama ni choir ipo. Ambassador, nimewapa offer hiyo. Wahini kidogo. Wahini kidogo. Wahini kidogo. Nimeiona, nimeiona njia, njia ya uzima. Nimeiona, nimeiona. Hata shetani, hata shetani, hata shetani apinge, Yesu atahubiriwa. Na Yesu ndiye, na Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Na Yesu ndiye, na Yesu ndiye njia, njia ya uzima. Hata shetani, hata shetani, hata shetani, Yesu atahubiriwa. Karibuni sana. Beti moja na chorus, mtubariki.
Yesu kwetu we ni rafiki, kwangu we mtamu kweli, sina mwingine tegemezi, Yesu we nakupenda.
Wapatie maiki zinazofanya vizuri.
Yesu kwetu we ni rafiki, kwangu we mtamu kweli, sina mwingine tegemezi, Yesu we nakupenda. Yesu kwetu we ni rafiki, kwangu we mtamu kweli, sina mwingine
Wape nini? Msiondoke kwanza. Tuwape nini ambassador? Kwa kweli wameimba wimbo kabisa ambao nilitegemea. Mpenzi Yesu nakupenda, sina mwingine kama. Tuwape amina nyingine kubwa. Ya, mtatoka hapa baada ya kujibu maswali haya, na usipojibu hautatoka. Mnalipia muda wangu mliotumia kuimba. Tuwape amina tena. Nani atabaki hapa, mwenye suruali au mwenye gauni? Swali la kwanza nitakuuliza, yeyote tu aliye tayari atajibu kwa maiki, afu ataanza safari kuondoka. Nani aliyeota sanamu kubwa katika mji fulani?
Mfalme Nebukadneza.
Mwalimu yuko shapu, nataka uachie msala wanafunzi wako. Eh? Ushawachia tayari, pesa amesema, Elda pala amesema. Wewe unaweza kuondoka, umeshajibu. Tumpe amina. Sanamu hiyo ilikuwa na madini mbalimbali. Miguu yake ilikuwa ni madini gani na kichwa chake madini gani?
Chuma nusu, udongo nusu.
Aha. Okay, bado tuko na wewe sana hapa, tutasaidiana. Ehe.
Kichwa ilikuwa ni dhahabu, miguu ilikuwa nusu udongo, nusu chuma.
Aha. Bado tuko sana hapa. Tuko sana. Aya, swali la pili hilo limekataa. Je, nyayo zake zilikuwaje?
Nusu
Nusu chuma, nusu udongo.
Unaweza kwenda, umeweza. Swali la tatu. Katika kichwa cha dhahabu kilikuwa kinawakilisha ufalme gani? Sijafundisha, basi nitapita hapo leo. Baada ya madini ya dhahabu, ni kiungo gani kilifata na madini gani? Baada ya kichwa inafuata kiungo gani? Kilikuwa na madini gani?
kiuno, kifua.
Kifua. Good. Sasa hapo ukiishia hapo utaishia hapo kwenda, hautafika kwenye kiti. Malizia ilikuwa madini gani?
Nimalizie.
Eh? Mkimalizia sasa mtabaki tu wote haya maeneo nyuma ya kamera, nusu nusu. Aha, malizia. Okay, swali la mwisho ili atakayebaki tutahubiri wote basi. Jiwe lililoiponda sanamu linamwakilisha nani?
Yes.
Yes, unaweza kwenda. Tumpe amina. Mwalimu wangu wa bezi, tutaimba wimbo mmoja, ukiimba bezi kisha utaondoka. Nani aliyetafsiri hiyo ndoto baada ya mfalme kuwa ameota? Basi ukishindwa hili, tutaanza wimbo kuimba beti moja afu utaondoka. Alimtafsiria nani ndoto ile mfalme Nebukadreza? Nani aliyetafsiri? Tuimbe wote sasa. Nadhani kuimba unaweza. Haleluya, amina. Haleluya, amina. Haleluya, amina. Haleluya, amina. Nimeiona,
Njia, njia, njia.
nimeiona.
Njia, njia, njia ya uzima.
Basi ondoka, umetisha. Ondoka kwa kweli. Hiyo siiwezi. Basi Mungu awabariki sana na niwalike tuombe. Asante Baba yangu. Naomba utumie hizi dakika chache kuweka mambo yawe rahisi kwa ajili ya kuelewa japo kwa ufupi katika habari ya wanyama hawa na ile pembe ndogo. Tupatie muda mzuri katika jina la Yesu. Amen. Tunaendelea na mfululizo wetu wa vipindi vya unabii. Unaweza kuchukua kalamu na daftari kwa ajili ya kuandika mambo kadhaa ambayo nitakutajieni, maana muda wangu naona umeniacha.
Cha kwanza nataka ujue katika Biblia, ukiona mnyama mara nyingi anawakilisha ufalme. Msomaji, twende pamoja nami Danieli 7 fungu la 17. Popote pale katika unabii utakapoona mnyama, basi tambua huyo anawakilisha nini? Ufalme. Utakapoona pembe katika unabii, basi fahamu bayana inawakilisha mfalme au utawala. Na utanisomea Danieli 7:24 ili tuweze kwenda pamoja. Anza na Danieli 7 fungu la 17. Mnyama ni ufalme. Nisomee 7:17 ya kitabu cha Danieli.
Wanyama hao wakubwa walio wanne
Wanyama hao wakubwa walio wangapi? Ni akina nani?
ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ni wafalme wanne watakaotokea duniani, ambapo nilikupa historia nyuma kidogo. Kabla ya hao kulikuwa na Misri, kulikuwa na Ashuru, akafata Babeli. Na hao wanyama sasa wanne ni kuanzia Babeli kuelekea Rumi. Kwa hiyo ukiona mnyama umeona mfalme au ufalme, I mean ufalme. Na vipi kuhusu pembe? Ukiona pembe kwenye unabii Danieli 7:24.
Biblia inasema, na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Naam. Ndiyo. Zile pembe ni wafalme 10. Pembe ni 10 na wafalme ni 10. Wataondoka wafalme 10. Unaweza kuishia hapo, nimewapa hizo funguo mbili. Nipende kuhakiki kama mmeelewa. Mnyama ni nini kwa pamoja? Na pembe ni nini?
Wafalme.
Ni mfalme au utawala. Na katika unabii wa Danieli sura ya pili tumeangalia toka tumeanza, tumeona kuna kichwa cha dhahabu. Kichwa cha dhahabu kiliwakilisha ufalme wa kwanza, nao ni Babeli. Danieli sura ya pili mstari wa 38 utaona Danieli anamwambia Nebukadreza, wewe u kichwa cha dhahabu, na anayeambiwa ni mfalme Nebukadreza ambaye ndiye mfalme aliyekuwepo kwa wakati huo akitawala kuanzia 605 hadi 539. Na nikawaambieni jana, ilipofika wakati wa mrithi wake Belshaza akiwa katika kilele na kiburi, anakunywa na kulewa na kutumia vyombo vya Mungu na kuisifu miungu. Biblia inasema alianguka naye kwa sababu ya kiburi na kumwacha Mungu. Hapo aliona viganja vya mikono vikiandika mene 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 tekel na peles, ufalme wako amepewa mwingine. Na usiku huo huo aliuawa, mfalme Koresh akachukua kupitia Dario Mmedi katika Danieli sura ya 5. Naye akaingia madarakani kuanzia huo mwaka 539 hadi 311. Wamedi na Wajemi ukawa umeingia. Tunakuja viuno na tumbo vya shaba vilianza utawala mwaka wa 311 hadi 168. Hizi zote ni kabla ya Yesu. Ilifuata Wamedi na Wajemi. Ilifuata hapo baada ya Wamedi na Wajemi. Na Uyunani iliwakilishwa na viuno na tumbo vya shaba, na chini ya mfalme mmoja ambaye alianza kwa nguvu sana akiwa kijana mwenye miaka 22, anaitwa Alexander the Great. Mfalme huyu pia unaweza kumwona katika kitabu cha Danieli sura ya 8, Alexander the Great. Na utagundua katika utawala wake upande wa Danieli sura ya 8 anawakilishwa na chui mwenye vichwa vinne. Mwambie jirani yako, chui mwenye vichwa vinne. Ukiota chui mwenye vichwa vinne unajisikiaje ukiwa umelala? Chui mwenye vichwa vinne katika Danieli sura ya 7. Na Danieli sura ya 8 anawakilishwa na kondoo dume na mbuzi dume. Sorry, kondoo ni Wamedi na Wajemi. Utapata muda wa kusoma, sina muda wa kusoma hivyo visa, maana Danieli akiwa katika mto Ulai, mto Ulai. Akiwa katika mto Ulai aliona maono ya kondoo dume mwenye pembe mbili. Hizo pembe mbili ni Wamedi na Wajemi. Pembe moja ni ndefu kidogo, kwa maana kwamba Wajemi ilikuwa na nguvu zaidi ya Wamedi.
Na hata kwenye dubu tutakapoangalia dubu ameinuliwa upande mmoja pia na mifupa mitatu mdomoni, kwa maana ya falme alizozivunja, nazo ni Babeli, Lidia na Misri. Kwa hiyo unakuta huyu Danieli alipoona yale maono, akaona yule kondoo anasukuma upande wa kaskazini, ana nguvu, hakuna anayeweza kumfanyia chochote, anafanya mambo kwa kiburi, hakuna anayeweza kumfanya chochote. Lakini katika maono anaona mbuzi dume mwenye pembe moja anatokea magharibi na anakuja anamshambulia vikali huyo kondoo na anampiga na kumpiga vibaya. Biblia inasema yani hakukuwa na mtu wa kumsaidia tena. Lakini cha ajabu, ile pembe iliyompiga yule kondoo ikavunjika na vikatokea vipembe vidogo vidogo vinne. Huyo ni chui mwenye vichwa vinne. Kwa lugha nyingine ni kwamba ufalme uliofuata wa Medi ni Uyunani, ukianza na nguvu ya mfalme mmoja, Alexander the Great. Huyu alikuwa ni mfalme mwenye nguvu akiwa na umri mdogo kuliko wote. Alianza utawala na miaka 22 na alikuwa na nguvu. Moja ya kisa nilichobahatika kusikia, wanasema Alexander katika utawala wake ilikuwa ni marufuku kufanya uzembe ukiwa kazini. Ukitumwa kazini ni kazi, sio kuzengela zengela. Pastor Manota, ukitumwa kazini ni nini? Anasema siku moja akiwa anatembelea lindo la wanajeshi, akakuta mwanajeshi mmoja anasinzia sinzia lindoni, anadoji. Mfalme Alexander, kanuni ilikuwa ni moja: ukikamatwa uzembe kazini, unamwagiwa mafuta ya taa, unachomwa moto, unakufa. Hakuna mesi. Sheria ilikuwepo. Na kilichotokea, alipomuona akamuuliza, wewe unaitwa nani? Yule mtu kwa hofu alipogeuka akaona sura ya kijana mwenye nguvu, mfalme wa kwanza wa Yunani Alexander. Alishtuka kwa hofu kubwa akijua kaburi ni langu. Lakini akajibu kwa sauti ya ukelele wa huzuni akisema, naitwa Alexander. Mfalme akauliza mara ya pili, alidhani anatania, niambie jina lako. Alidhani huenda amechanganyikiwa, ananiita mimi tena. Akauliza, unaitwa nani? Akasema, naitwa Alexander. Baadaye akamwambia, kama wewe ni Alexander, chagua jambo moja kati ya haya mawili. Cha kwanza, badilisha jina lako au badilisha tabia yako. Na kuna somo hapo. Wewe ni Mkristo, chagua Ukristo au ubadilishe jina, uachane na kuitwa Mkristo. Kama umeelewa sema amina. Alexander alikuwa na sheria na usimamizi mgumu wenye kufuatilia, na ndio maana aliweza kudhibiti na kutisha dunia yote, sehemu kubwa ya ulimwengu, kwa utawala wake kuanzia miaka ya 311 hadi 168. Na baada yake akiwa na miaka 22 alitawala kwa angalau miaka 12 katika utawala wake, na baadaye alipata ugonjwa, mwisho wake ukamfika. Waliofuata walikuwa dhaifu, waligawanya ufalme katika sehemu nne. Na nilipokuwa nafuatilia historia niligundua waliopewa huo ufalme, mojawapo ni Kasanda, alipewa sehemu ya Makedonia na Ugiriki. Lysimachus akapewa Thrace na Asia ndogo, na Seleucus akapewa Mesopotamia. Ptolemy akapata Misri. Walikuwa wadhaifu kuliko yeye, lakini ni vichwa vinne vya chui, vichwa vinne kama matokeo ya ufalme wa Alexander ulioanza na pembe moja ya mbuzi dume. Na baada ya ufalme wa Uyunani, kilichofuata mwaka wa 168 hadi 476 ni miguu ya chuma, nao ni ufalme wa Rumi. Na hii miguu ya chuma inaendana na mnyama wa Danieli 7 ambaye ni mnyama wa kutisha. Mnyama wa kutisha. Na hiyo ilianza kutawala 168 ikiwa na nguvu kabisa mpaka 476. Na kwa habari ya nyayo za miguu ambazo ni nusu chuma nusu udongo, hiyo ni Rumi iliyogawanyika, Ulaya iliyogawanyika.
Na imeanza mgawanyiko huo miaka ya baada ya Kristo 476. Lakini basi jiwe ambalo lilitokea likaiponda sanamu na kuijaza nchi, jiwe hilo ni Yesu. Kama umepata kitu sema amina. Naendelea mbele kwa haraka sana, muda wangu umeniacha. Danieli sura 7 ni maono ya Danieli mwenyewe. Sura hii imeandikwa kwa lugha ya Kiaramu na ina ulinganifu na sura ya pili ambayo tumekwisha imaliza, ambapo sura zote zinakamilisha kwa kuonesha ujio wa mfalme ambaye ni Mungu. Sura inajikita zaidi katika kuelezea nguvu ambayo imetajwa kama pembe ndogo. Nifuatilie vizuri, mafungu 7 yanashughulika na hili. Biblia hutumia wanyama kuwakilisha nguvu, ufalme na pembe kama mfalme au utawala. Utasoma pia Yeremia 49 fungu la 14 hadi la 22. Na kupitisha kwa haraka Danieli sura ya 7. Katika Danieli sura ya 7 kuna wanyama ambao wameelezewa hapo. Nao ni wanyama wangapi kambi? Wanyama wako wangapi? Msipojibu nitajua nina kazi ya kuanza kusoma mnyama mmoja baada ya mwingine. Mkijibu vizuri nitajua niweke tu vitu vya msingi ambavyo napaswa ku-highlight katika hili somo. Daniel sura ya 7. Hapa ndipo tunaangalia kwa haraka Danieli sura ya 7, ambapo mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliona ndoto na maono ya kitandani mwake ilikuwa ni kama ifuatavyo. Cha kwanza aliona simba. Aliona simba. Huyo simba alikuwa na mabawa mawili, na huyo simba tunamlinganisha na kichwa cha dhahabu katika Danieli sura ya 2. Na akaona dubu. Huyo dubu tunamlinganisha na fedha, dhahabu, fedha, shaba, chuma na udongo. Kwa hiyo dubu ni ufalme wa pili ambao ni shaba katika sanamu. Akaona tena chui ambaye nimekwisha mtaja, ana vichwa vingapi? Vinne. Naye tunamlinganisha na viuno na tumbo vya shaba ambayo ni ufalme wa Uyunani. Na kisha akaona mnyama mwingine wa kutisha, mnyama wa kutisha ambaye miguu yake ni ya chuma, nayo tunailinganisha na ufalme wa nne. Katika sanamu ni madini gani? Nisikie sauti kubwa. Mnyama wa nne ni madini gani? Chuma, madini ya chuma. Na katika hatua iliyofuata mnyama wa ngoja tupate kwanza tafsiri katika Biblia. Danieli sura ya 8 mstari wa 8. Nisomee msomaji wangu.
Biblia inasema, na yule beberu akajitukuza sana.
Aha. Sio huyo beberu, achana naye huyo. Alexander alijitukuza sana. Soma 7 fungu la 17.
Biblia inasema wanyama hao wakubwa walio wanne
Aha. Wanyama hao wakubwa walio wanne
ni wafalme wanne,
ni wafalme wanne. Ngoja niulize swali kama tuko pamoja. Mnyama wa kwanza ni nani? Wa pili, wa tatu, wa nne, wa kutisha. Mnyama wa kwanza ufalme gani? Mnyama wa pili mtaje na ufalme wake. Wa tatu, wa nne, Rumi. Mko vizuri, si tusimame tuombe. Ngoja tumalizie pembe ndogo. Aha. Soma tupate ushahidi.
wafalme wanne watakaotokea duniani,
Ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele, naam, naam, hata milele na milele.
Aha. Hata Mwandishi anafupisha maana lengo lake kubwa ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo anataja tu wanyama hao ni ufalme. Kwa wakati mwingine jikite zaidi katika kutafuta ufalme wa Mungu. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Wakati mwingine unaweza kupoteza muda sana na vitu vingi, ukasahau kufocus kwenye vitu vya msingi, navyo ni ufalme wa watakatifu, ufalme utakaodumu milele. Lakini Danieli alitamani kujua kitu kadhaa. Twende fungu la 18.
Lakini watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele na milele hata milele.
Aha. Tangazo, watakatifu wake aliye juu mtaumiliki ufalme milele na milele. Kama unapenda ufalme wa milele sema amina kubwa. Natamani siku moja tuonane katika huo ufalme. Fungu la 19.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote,
Aha. Wenye kutisha sana.
ambaye meno yake yalikuwa ya chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Aha. Aha. Mhm.
Na habari za zile pembe 10 zilizokuwa kichwani mwake, na ile pembe nyingine iliyozuka, ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenye macho na kanwa lililonena makuu, ambayo kuonekana kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake.
Ndiyo. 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 Mhm. Ndiyo. Ndiyo.
Nikatazama, na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda.
Mhm. Mhm.
Hata akaja huyo mzee wa siku, nao watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu.
Naam. Mhm.
Na majira ya kawaida yakawadia watakatifu waumiliki ufalme.
Yakawadia wakamiliki ufalme. Watakatifu waseme amina tena. Unaona lengo la sura ni ufalme wa Mungu na watakatifu wake. Kabla hatujaingia kutafsiri huyu mnyama wa hatari, ni ufalme wa Rumi ambao ulikuwa na nguvu, ndio maana unafananishwa na chuma katika wale wanyama. Na huyu mnyama alianza rasmi mwaka wa 168 hadi 477, 476 baada ya Kristo kuwa amezaliwa, katika vita mojawapo zilizopiganwa vinaitwa vita vya Pidna, na ushindi ulipatikana chini ya Aemilius Paulus. Alishinda vita na akachukua kama kiongozi katika ufalme huu. Sasa tuingie fungu la 23. Alinena nini kwa habari ya huyo mnyama?
Akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia,
Ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kama tuko pamoja utaje jina lake tena. Rumi. Mbona ni mzee mmoja tu? Mnyama wa kutisha ni ufalme gani? Hao ni Rumi, na ndio kipindi ambacho Yesu alizaliwa wakati wa utawala wa Rumi. Aha.
utakaokuwa mbali na falme zile zote, nao utakula dunia yote na kuikanyaga na kuivunja vipande vipande.
Aha. Ndio. Ndio, ndio.
Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10,
Aha. Wataondoka wafalme 10, pembe 10, wafalme 10.
na mwingine ataondoka baada ya hao.
Mwingine anayetajwa kuondoka baada ya hao, huyo ndiye pembe ndogo. Mwingine anayetajwa kuondoka baada ya hao, huyo ndiye pembe ndogo. Tujaribu kuangalia historia kidogo, nini kilitokea katika ufalme wa Rumi mwaka wa 325, mwaka wa 325. Pembe ndogo kwa kifupi ni Rumi ya kidini. Mwambie jirani yako, Rumi ya kidini. Mnyama wa nne ni ufalme wa Rumi. Pembe 10 ni mataifa au wafalme 10 ndani ya ufalme huo.
Kwa walianza wafalme 10, ndivyo njozi inavyosema. Walianza wafalme 10. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Wafalme wangapi? 10. Na mwingine alifuata baadaye. Huyu ni nani? Nimeshakwambia tayari, ni Rumi ya kidini. Utanielewa baadaye kidogo. Hawa wafalme 10 wanatajwa na mwandishi mmoja wa historia, anasema ni Alman, Burgundian, Frank, kuna Saxon, kuna Suevi, lakini pia kuna Ostrogoth, kuna Venda, barikiwa mzee, lakini kuna nani huyu Visigoth. Hao ni wafalme 10 ambao walichukua mamlaka yao kama ufalme ambao Ulaya iliyogawanyika. Na huyu mdogo anakujaje? Ngoja nikupe historia kidogo. Na kwa nini alimng'oa Ostrogoth, Herul na Vanda? Nitakupa sababu kwa nini waling'olewa. Lakini hao watatu Ostrogoth, Venda na Heruli ndio ambao waling'olewa. Na kilichotokea katika historia ni hiki. Cha kwanza, kulikuwa na mtu anaitwa Arius. Huyu alikuwa kuhani wa Alexandria. Alikuwa anafundisha kuwa Yesu ni kiumbe. Mwambie jirani yako alikuwa anaitwa Arius. Na walipopata mafundisho yake, kasisi wa Roma alipopata mafundisho yake kwamba anafundisha Yesu ni kiumbe, yeye alikuwa anaamini kwenye Trinitarianism, si niiteje, alikuwa anaamini kwamba Yesu ni Mungu, tuseme hivyo. Kwa hiyo alikuwa anafanya jambo jema kabisa, anaamini Yesu ni Mungu, si ni kweli? Huyo kasisi alikuwa anaamini hivyo. Lakini Arius alikuwa haamini hivyo. Akawa na wafuasi wenye imani, imani yao ikaitwa Arianism. Sasa sijui niwekaje, lakini ni kwamba wanaamini Yesu ni kiumbe tu, sio Mungu. Akapata watu wafuasi akiwemo Ostrogoth, Heruli na Venda watatu. Manake ni kwamba wako kinyume na yeye. Kwa hiyo ili astawi huyu kasisi ambaye ni Rumi ya kidini, ili istawi inapaswa isiwe na mpinzani. Kwa hiyo wakakaa baraza la Nikea mwaka wa 325 ili kuangalia mafundisho ya Arius na wafuasi wake. Wakamkanya, lakini akaendelea na mambo yake. Na Danieli 7 fungu la 8 ilisemaje? Isome kwa sauti.
Biblia inasema, nikaziangalia sana pembe zake, na tazama pembe nyingine ikazuka kati yao,
Ikazuka kati yao, kati ya hao wafalme, maana hao Ostrogoth, Heruli na Venda ni mojawapo ya hao 10. Lakini inatokea pembe hii inapotokea sasa ikawang'oa watatu.
nayo ilikuwa ndogo, ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Na ilikuwa ndogo, na hizo pembe tatu ni hizo Ostrogoth, Heruli na Venda. Na sababu ya kung'olewa walikuwa kinyume na anachotaka. Kwa hiyo ili astawi lazima awang'oe. Kwa mwaka wa 534 wa Ostrogoth waliwapiga kwanza wa Heruli wa Italia, na Justinian ambaye ni emperor kule Constantinople aliwapiga wa Ostrogoth in turn. Kwa hiyo wakawa wote watatu wameshushwa, wametolewa na kusarenda mwaka wa 538 baada ya Kristo. Kwa hiyo zile pembe tatu zinazong'olewa hazing'olewi tu, ni zilikuwa kinyume na matakwa ya Rumi ya kidini. Na baada ya kutolewa, lugha nyingine ni kwamba wameshinda na sasa wana mamlaka. Wana mamlaka. Kwa sababu hiyo kuna kitu katika fungu la 25 nisomee.
Biblia inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria, Nao watatiwa mikononi,
Naam. Hebu ishie hapo kwanza. Kuna kitu ni kicholee mstari. Baada ya kuwa mwaka 530, nimesema 530 na ngapi? 38. Baada ya kuwa wameng'olewa wale wapinzani, waliobaki ni kama wakawa orthodox, wakawa yani laini kukubaliana na kinachotakiwa, na akawa amepata nguvu na akawekewa muhuri wa Injili kwamba yeye ndo mwamuzi wa mwisho wa masuala ya kidini. Na kilichotokea sasa ndio hapo akaanza kutumia mamlaka yake kuanzia mwaka wa 338. Na ndicho ambacho msomaji anasoma sasa. Kirudie tena fungu la 25.
naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Yule pembe ndogo anaanza sasa kazi yake, anaanza kuharibikiwa, anaanza kunena kinyume cha Mungu aliye juu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
na anawadhoofisha watakatifu wa Mungu,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
naye anaamua kubadili majira na sheria.
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati.
Watateswa kwa nyakati mbili, wakati mmoja na nusu wakati. Anaposema wakati ni mwaka. Mwaka wanachukua siku 360, sio 366 na robo. Sio kuna siku robo. Vitu kama hivyo waliweka vitu vingi sana kwa maana ya kubadili majira, sheria na vitu kama hivyo. Sijakuletea vielelezo katika engo hiyo, lakini kuna vitu vingi ambavyo tunajua walivibadilisha kufeva wanachotaka, ikiwemo hata kupunguza baadhi ya amri. Kwa sababu hiyo mwaka mmoja unakuwa na siku 360. Hebu chukua calculator sasa, maana tumeambiwa atawatesa watakatifu kwa nyakati mbili na wakati na nusu wakati. Nani anaweza kukalkulate anipe siku? Na wanafunzi wa unabii wanajua ni siku ngapi tayari. Aha. Wakati siku 360. Hebu nisomee, soma hilo fungu afu tufanye hesabu pamoja, niende kwa vitendo. Aha. Atawatesa
Nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati
wakati. Wakati nimesema ni nini wanakambi?
mwaka
Mwaka 360, weka 360 kwenye calculator yako. Aha.
na nyakati mbili
Nyakati mbili ni miaka miwili. Weka 360 jumlisha 360 tena, au 360 mara mbili. Aha.
na nusu wakati.
Nusu wakati 360 gawa kwa mbili ni ngapi? Ngapi?
180.
Ongeza hiyo, unapata siku ngapi hapo? Elfu ngapi? 1260. Kama umepata hiyo sema amina. Yaani kuna mtu hajafanya afa anasema amina. Hivi mnajua sehemu ya waongo nyie? Waongo na wachawi na waoga, sehemu yao ni katika ziwa. Basi utubu kabla ziwa halijafika. Kwa hiyo unakuta amekabidhiwa amefanya mambo yake ya utawala kwa muda wa miaka hiyo 1260. Sasa tuangalie kuanzia alipopata hayo mamlaka. Alipata mamlaka mwaka gani? Alipowang'oa wale watatu alipata mamlaka kwa kupitia jenerali wake Basilius. Alipowashusha Venda, Ostrogoths na Heruli 530 na ngapi? Na 8. Jumlisha 1260 unapata miaka mingapi? Unapata miaka mingapi? 1798. Utaiuliza historia nini kilitokea 1798, nayo itakwambia nini kilitokea katika huyu pembe ndogo. Rumi ya kidini ilipatwa na nini? Itakwambia historia, itakwambia na itakupa na tarehe. Hapa hamna tarehe, lakini hapa itakupa tarehe. Mwaka umeenda vizuri kabisa na tarehe inakuongezea ni Februari 10.
Mambo yalianza hivi. Novemba 9, 93 kulikuwa na mapinduzi ya Ufaransa. Kwa hiyo walikuwa wanasisitiza mafundisho nao kinyume na huyu, wakitaka kuleta sijajua niwekaje, ibada ya kuhoji, ibada ya kuhoji, worship of reasoning. Yaani unaelewa ili kuamini. Sijajua niwekaje, lakini point ya msingi ni kwamba huyu alikuwa anasema hiki, hawa French Revolution wanasema hiki. Na kwa kuwa huyu yuko kinyume na huyu, General Berthier ndipo akaingia akamkamata moja ya kiongozi wa Rumi ya kidini na akamtia ndani. Na hapo ndipo tunapata jeraha la mauti. Kwa lugha nyingine, huyu mtu ni kama alikuwa anatetea kitu, lakini huyu aliyemkamata yuko kinyume na hicho kitu. Mapinduzi ya Ufaransa. Kwa hiyo wanahistoria huandika matukio baada ya kutokea, lakini Mungu anayafunua kabla hayajatokea. Sema amina kwa Mungu. Yote ambayo yalitendeka yalikuwa yameshasemwa na unabii. Na wakati huo wa mateso watu wengi waliteswa. Historia inaonesha maelfu ya watu, makumi ya watu na mamia ya watu walikufa kwa sababu ya imani zao. Na Mungu ashukuriwe, maana kile alichosema kinatimia. Kwa lugha nyingine ni kwamba ufalme wa dunia hii si kwamba Mungu ameuacha tu uende unavyotaka, ila Mungu anajua unaelekea wapi. Na katika kusoma Biblia tumeona hatima ya ufalme wa dunia hii ni watakatifu wataupokea ufalme, ufalme ambao ni ufalme wa milele. Ikiwa wewe utachagua kwa upande wa Yesu, upande wa Yesu utashinda. Watapewa kukushambulia kwa muda mfupi, lakini nyakati zilizoamliwa, wakati uliopangwa ukifika, utaibuka kidedea na utakuwa mshindi. Paulo anasema katika Kristo tunashinda na zaidi ya kushinda. Mungu yuko kazini. Historia ya dunia yeye ndiye anaiongoza na anaiendesha kufikia yaliyo mapenzi yake. Mapenzi yake ni nini? Wewe na mimi tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Je, unaweza kumwamini Mungu aongoze mambo kuelekea ufalme wa milele? Au una mashaka naye? Hilo ndio swali la msingi. Kama una uwezo wa kupanda daladala na ukapanda na kulala, umjui dereva, hujui hata kama ana leseni, alafu umelala tu na mpaka unapitilizwa kwenye kituo, unashushwa, hiyo oya mjomba, mwisho wa gari, ushapitilizwa zako Chanika, yuko huko, kumbe ulipaswa ushuke Gongo la Mboto. Umemwamini dereva. Kwa nini usimwamini Mungu ambaye ni dereva wa miaka na miaka isiyo na mwanzo? Kwa kutumia unabii natoa wito kwangu na kwako, mwamini Mungu yuko kazini. Katika historia ya maisha yako, sio wewe, sio shetani anayeongoza. Mwachie Mungu, ishi kwa imani. Nakumbuka kisa cha mtoto mmoja, ni kisa popular ambapo baba alimwambia mwanaye, mwanangu, tutaenda nyumbani, nitakupeleka na tutafika salama. Wakaanza safari, wakapanda ndege. Mtoto akakaa kwenye ndege, safari ikaanza. Ni popular story. Wakati wanasafiri walipata na usumbufu hewani wa dharura kubwa iliyokuwa inaipiga ndege, dhoruba kali. Ndege ikawa inayumba na kuyumba na kuyumba. Watu wakaanza kuomba humo ndani kwenye ndege, maombi ya kila namna na kulia. Kumbuka, shida ikitokea unalia kwa lugha yako, si ndio? Nakumbuka nikiwa nimeenda mahubiri mahali fulani, nilipokuwa naenda mjini, bahati kwa ajili ya maandalizi, bahati mbaya gari ikawa kama inataka kuwaka moto kwenye tairi. Madereva huenda wanajua ni nini. Gari ikawa inaonesha moto mkali, ni kama moto inataka kulipuka moto, moshi unazidi, ulikuwa mweusi mweupe, ukazidi kukolea. Gari ikasimama. Iliposimama nilikuwa mlangoni, wenzangu wako huku. Magari ya Kinyarwanda unafungua hivi mengi, unafungua ndani kisha unatoka. Na nikiwa nimekaa kiti cha mbele kabisa, Nilivyoona ile hali, nilikuwa na kauzoefu. Wakati watu wanaomba maombi ya lugha yao na vilio vyao, mama wetu afuye, yani mama tunakufa. Wengine wanasema Yesu we Maria. Na wasikiliza tu. Mimi na amani, sio kwamba namwamini Yesu sana, uongo dhambi, ila tu nilikuwa najua hii taili nishawahi kuona huu udhoefu na hatukulipuka. Kwa hiyo nilikuwa na amani, mazoea. Cha pili, mlango si huu hapa. Mimi ni wangapi? Ila ningekuwa kule ningemwamini Yesu nadhani. Ila hapa kuna vitu vya kumwamini Yesu na huwezi kumwamini kwamba atanipa karamu wakati zipo 100 tu na unayo. Kwa hiyo nikasema tulieni, tulieni, nawaambia kwa Kinyarwanda mchecheke, mchecheke, tulieni, nawapoza. Wakati wanafungua mlango tuanze kutoka. Nilipofungua mlango nikatoka, wakalukiana wakaumizana pale. Walipotoka na nigeukia wanaambia huyu mgabola vuga wachecheke mche. Huyu mwanaume anasema mtulie mtulie, wakati yeye yuko mlangoni. Wana maumivu na ajali, wanataka waokoe maisha yao, wanaongea lugha hawajui hata kama naelewa. Japo nilikuwa naelewa, nilikuwa nimekaa muda kidogo. Na kilichotokea kule ni kile kile, kila mtu ananena kwa lugha yake. Kumbuka kuna mtoto ameambiwa nitakufikisha salama. Mtoto alikuwa ametulia. Kama ni kutabasamu anatabasamu, kama ni kushangaa wanaopiga kelele anawashangaa. Ametulia, ameamini maneno ya baba. Kwa nini usiamini maneno ya baba kwamba mimi ndo naendesha historia? Yote yanayotokea najua. Mwachie Mungu, ishi kwa imani. Huo ni ujumbe wa unabii. Baadaye nadhani watu wote mnataka mniseme walikufa, si ndio? Maana watu wangapi wanataka niseme walikufa wote? Baadhi yenu mnajua kisa, walifika salama. Amina. Wote walimgeukia yule mtoto anamuuliza, vipi, mbona we wakati dhoruba ni kali we upo upo tu, yani una amani tu? Mtoto akasema, dereva wa ndege huyu ni baba yangu. Nilijua hawezi kuacha ndege ianguke na mimi nipo ndani, na ameniambia ananipeleka salama. Tuseme amina kwa mtoto. Baba yetu ni Mungu, ametuambia atatufikisha nyumbani salama. Tutapita katika mateso kama unabii unavyosema. Tutaangalia ufunuo kesho, Mungu akitujalia. Tutapita vitu vingi, lakini dereva wetu yungali ana nguvu. Dereva yetu yuko kazini. Mapito ya muda yasitukatishe tamaa na kumwacha Mungu. Myaonapo hayo changamkeni. Mungu awabariki. Karibuni kwa ajili ya, sijui nina dakika ngapi? Dakika ngapi ninazo ili nijue maswali mangapi? Mwenye dakika zake ataniambia. Muda umeisha. Hebu ulizeni swali ili niondoke nayo kwa ajili ya majibu. Katika habari ya Danieli sura ya 2, swali lolote, na Danieli sura ya 7 kwa mlolongo wake wa wanyama wote na wanavyoingia hatua kwa hatua. Nadhani nimesummarize sana, lakini naamini umepata kitu. Na mpaka pembe ndogo ni nani, na aliingiaje, nani aling'olewa, na kwa nini aling'olewa, na nini alifanya, na hatima yake ni nini. Mungu abariki. Tusimame tuombe. Baba Mungu, nakushukuru kwa machache ambayo umetupatia. Naomba uendelee kuwa Mungu wetu na dereva wa maisha yetu katika jina la Yesu, amen.